Tuangazie taarifa nyingine mtazamaji, ambapo Youth Enterprise Fund hii leo waliandaa hafla ya kutoa huduma za mikopo ya serikali kwa makundi ya vijana na akina mama almaarufu huduma mashinani, inayolenga kuwanufaisha jamii kupata ajira pamoja na kujikuza kiuchumi, iliyohudhuriwa na seneta wa Nakuru Susan Kihika. Ruth Chege aliweza kuhudhuria hafla hiyo na anatuarifu zaidi.
Hii leo katika uwanja wa Nyayo Gardens, vijana na kina mama kutoka maeneo mbalimbali walijumuika pamoja kuonesha ubunifu na faida za biashara zao kupitia mikopo kwa vijana na wanawake. Zaidi ya vijana na kina mama 200 wameweza kunufaika na mradi huu.
The only trick is that you be faithful. When you are given small, the Bible says that those who are faithful with small things will be given big things. So vijana, tafadhali mnapopewa, msipewe hizo pesa alafu mtoroke nazo, because ukitoroka nazo that is the end, meaning that the government will not help you again.
Hafla hii ilileta taasisi za benki tofauti zinazohusika na utoaji wa pesa za hazina kwa vijana na wanawake. Seneta wa Nakuru Susan Kihika aliyehudhuria hafla hii alisema huu ni mwanzo wa huduma mashinani kwa vijana na kina mama kuelimishwa kuhusu mikopo hii.
Na hawa youth wengine nataka niwa challenge. Nataka niwaulize tafadhali, even if nitawasaidia na fare. Kama mtajisanya, tulete mtu awaongeleshe, mjipange ili muweze kupewa hizi loans. Kwa sababu naona ni vibaya sana kila mahali nikitembea hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi. When we can take advantage ya hii pesa tuweze kuinua maisha yetu kama vile hiyo group.
Kihika pia amewataka wananchi kuhusika katika ujenzi wa taifa na kuwasilisha malalamishi yao kuwezesha kaunti kutoa huduma bora.
Ukiwa na public participation, tafadhali mnatokea. Pia tusipige kelele hapa na hamuonekani. Ili kama ni hospitali, si ni wewe unajua kama kwenyu sio maji shida sana, pengine ni hospitali. Ama useme kwetu sio hospitali, hakuna hata barabara, tunataka barabara. Ama useme hapana, hapa tuna ECDs na hazina walimu. Ama tuseme nurses wamekuwa hapa hospitali wako kwa contract, tuwaweke wawe permanent.
Zaidi ya shilingi milioni 35 zilitolewa ili kuweza kuwafaidi vijana na kina mama.
Furahia sana kuona pia kuna pesa za talanta. That is amazing kwa sababu kama kaunti tuko na so much talent. Our youth wako na talent ile haijawahi onekana. Wababa, by the way, kwani hakuna mtu anajali wababa? Mmewachwa nje sana. Hey! Hata mimi naanza kuona kuna shida. Na wamama msipewe 750,000 mnapata joto mkienda nyumbani kwa sababu mnajua wazee hawana.
Imebainika kuwa kaunti ya Nakuru imesajili matokeo bora katika ulipaji wa mikopo hiyo, jambo ambalo limechangia kustawi kwa makundi ya wafaidi. Serikali ya kaunti ya Nakuru ikiongozwa na Seneta Susan Kihika imetoa wito kwa vijana na kina mama kuweza kutumia hazina ya maendeleo kwa vijana almaarufu Youth Fund ili waweze kujikuza kiuchumi na pia kupata maendeleo thabiti maishani. Nikiripotia MBCI Wikendi kutoka kaunti ya Nakuru, mie ni Ruth Chege.